Inaarifiwa kuwa mzozo ulizuka kati ya wafungwa kwenye gereza hili la Kisumu Main Prison Kodiaga mwendo wa saa 11:15 jana jioni. Mzozo huo ukasababisha vita kati yao na maafisa wa gereza walipogundua mfungwa mmoja alikuwa ameuawa. Kamanda wa magereza ukanda wa Nyanza, Amos Misik, amethibitisha kuwa mfungwa huyo aliyeuawa ni Harrison Okumu aliyegonga vichwa vya habari mwaka 2013 alipopatikana amewaua watu kadhaa na wengine kuwazika nyumbani kwake kijiji cha Rabuor.
He was strangled and also hit. Yeah, because we were told that they had some metal objects which looked like water pipes. They could have broken the water pipes, the old water pipes, and used.
Wafungwa watatu ambao wanashukiwa kuhusika katika mauaji ya Okumu tayari wamekamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Central Kisumu ambako wanahojiwa. Tunafululiza hadi kijiji cha Miguye nyumbani kwake Esther Nyambok. Mwanawe Shem Onyango ambaye sasa ni marehemu alidaiwa kuuawa na Okumu ambaye inadaiwa walikuwa waendeshaji bodaboda pamoja.
Berna malit. An berna nikech nonego nyathina.
Ni vizuri ameuawa. Nafurahia vile ameuawa.
Nayudo koyiech ka, nong'ad ka,
Mtoto wangu alikuwa amekatwa masikio na shingoni, macho yake yakamwagiwa asidi.
to wang'e oole gi mondo kich onen. Itegi nondusi, itegi nondusi.
Mama huyu anataka kurudishiwa pikipiki ya mwanawe iliyochukuliwa kuwa ithibati mahakamani.
Nyathina ne gisenego, nyathini be koro osetho. Koro gimiya pikipiki. Koro ami
Mtoto wangu alikufa. Yule ambaye alimuua pia amekufa.
Koro pikipiki nano ema mondo omiya.
Kwa sasa nataka pikipiki ya mtoto wangu ambayo koti ilichukua, nianze kutumia kupata hela.
Koro osetho. Kata okotho to berna.
Sasa hiyo pikipiki ndiyo tegemeo langu.
Gereza hustahili kushughulikia mazishi ya mfungwa aliyekuwa korokoroni. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.